Mwenge, mwenge, mwenge tunaukimbiza.
Ikikilima, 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 ikikilima. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Wananchi wa Mombo oye! Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Samia Suluhu Hassan oye!
Naomba kusoma taarifa. Taarifa ya mradi wa ujenzi wa shule ya msingi Vuga Green Apple kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, leo tarehe 9 mwezi wa 4 2024. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, shule ya msingi Vuga Green Apple ni shule binafsi yenye usajili wa nambari 20533 katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe iliyo katika kata ya Mombo. Shule hii ilianzishwa mnamo mwaka 2023 ambapo hadi kufikia sasa shule ina vyumba vya madarasa 6, matundu ya vyoo vya wanafunzi 13, jengo la bwalo pamoja na jengo la utawala. Aidha, shule ina jumla ya wanafunzi 168 wakiwemo wavulana 76 na wasichana 92 na jumla ya walimu 8 wakiwemo walimu 4 wa kiume na wa kike 4.
Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tuongoze tuelekee kwenye eneo la kupanda miti, na vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru wote wana miti yao pale, kila mmoja akakamate mti wake una jina lake. Yenu shughuli ya kwenu, si ndio? Sasa mnageukia kule wenzenu hawaone, si ndio? Jamani, tunakwenda kuongozwa kwenye uimbaji na vijana kutoka Green Apple, waonyeshe vipaji vyao. Wakati viongozi wanapanda miti pale, sisi tunasikiliza wimbo. Aiman yuko wapi? Aiman? Aiman 31. Ndipo anaenda kutuongoza. Nyie mbona mmewacha wenzenu sasa? Njooni tunaimbia huku.
Watu wako ni wema sana. Nchi
Mashabiki wa Yanga, hayo mambo yalishaisha jamani. Mbona mnafanya hivyo hadi kwenye mwenge? Mnanunaje mpaka huku? Mashabiki wa Simba oye! Washabiki wa Simba oye!
Baada ya kumaliza mazoezi mawili ya kukagua jengo pamoja na zoezi la kupanda miti, naomba nikukaribishe ili uweze kutupa maelekezo yako na sisi tuyapokee tuweze kuyafanyia kazi. Karibu.
Mwenge wa Uhuru oye!
Ili kuijengea mazingira rafiki na wezeshi ili waweze kufanya uwekezaji ndani ya nchi yetu, lakini katika mazingira ambayo ni rafiki, ili na wenyewe wanapokuwa wanafanya biashara, pamoja na kwamba wanalipa kodi ya serikali, lakini pia wanaendelea kutoa huduma kwa wananchi wetu. Ameendelea kufanya hivyo kupitia programu ya Private Public Partnership, kwa maana ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia hapa tumepanda miti na nimekuwa nikielekeza kila mahali ya kwamba hatutaki kupanda miti kwa maana ya fashion. Mwenge wa Uhuru unapokuja tunapanda miti tunaondoka. Tunataka watu wapande miti seriously kabisa. Halmashauri zinaendelea kuelekezwa panda miti milioni 1.5 kila mwaka kwa mwaka wa fedha. Mkurugenzi pamoja na idara yako ya misitu na mazingira, shirikianeni na watu wa TFS, shirikianeni na Baraza la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira kwa maana ya NEMC, lakini pia na ofisi ya Makamu wa Rais. Watu hao wapo wanaendelea kuzunguka kote nchini kuangalia utekelezaji wa maagizo haya. Hakikisheni kunayo programu ya Soma na Mti, watoto wasome na mti, wapewe miti, waipande, waitunze. Tunaamini katika kipindi cha miaka 6 ambao watasoma shule ya msingi, mti ule wakiutunza utakuwa umekuwa mkubwa. Lakini pia wa sekondari na wenyewe kuanzia kidato cha kwanza hadi cha 4, cha 5 na cha 6, na wenyewe wapewe mti waipande na waitunze.
Lakini pia jamii yetu kwa ujumla tuwe na tabia na utaratibu wa upandaji. Sheria wa halmashauri aje apite katika shule hii aangalie mikataba ya ajira ya watumishi wale wa muda na watumishi wa kudumu. Tunaona kuna changamoto katika mikataba na namna ambavyo wanalipwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwelekeze mkurugenzi hakikishe mwanasheria anakuja hapa by kesho, aje apitie hiyo mikataba, aangalie na sheria ya kazi na usalama mahali pa kazi inasemaje, ili aweze kuwashauri wawekezaji hao ili kutengeneza mazingira rafiki na mazuri ya wao kufanya biashara hii, kutoa huduma, lakini pia wale wafanyakazi wote wanaofanya kazi ndani ya taasisi hii na wenyewe wapate stahiki yao ambayo inawastahili sawa sawa na sheria, taratibu na miongozo ya serikali jinsi ambavyo inaelekeza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema hayo na kuyazungumza hayo na kutoa hayo maelekezo machache kwa unyenyekevu mkubwa sana, naomba sasa, tupo tayari na Mwenge wa Uhuru umeridhika kwa namna ambavyo wilaya yako unayoiongoza imeweka mazingira wezeshi ya kiuchumi na kiuwekezaji kwa wadau wa ndani na nje ya nchi yetu, ukilinganisha na uwekezaji huu mkubwa na mzuri ambao umewekwa na hawa ndugu zetu wa Vuga Green Apple. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekagua na tumeona, na kwa sababu hapa hamna jiwe la msingi wala chochote, tuseme tu kwamba tumeridhika, tumeuona mradi na hongereni sana kwa kazi nzuri.